Vipi?
Subira. Subira. Subira, nimekuita mara ngapi?
Mara tatu.
Subira, kwa nini hujaniambia ukweli kama umeolewa? Kwa nini hujaniambia kama wewe ni mke wa mtu? Kwa nini unapenda sana kunitafuta mimi matatizo? Kumbe siku ile ninavyokutoa hapa na kusindikiza kwenye bodaboda ni mume wako na haukuniambia. Kwa nini? Jamaa amenifuata. Ameniambia ukweli wote kwamba wewe ni mke wake. Na isitoshe umeondoka nyumbani bila kumpa taarifa. Mimi naishi na mke wa mtu kumbe mimi sifahamu.
Siwezi kurudi. Sirudi, mimi nitabaki na wewe hapa.
Hivi kwa nini unamkataa mume wako? Kwa nini unamkataa mume? Mume wako ana kasoro gani mpaka unamkataa?
Nimeamua, unaniulizaje kwa nini? Sirudi. Mimi nataka nibaki na wewe hapa. Nishakwambia achana naye yule. Yule si boya tu. Unamwonea huruma ndugu yako yule.
Hivi unamuita mume wako boya?
Sikiza nikwambie, wewe base na mimi. Sawa. Wewe zingatia mimi na kutimizia vitu ambavyo unavitaka basi. Sasa sio kusema nirudi nyumbani, sitaki, sirudi.
Haya. Lakini sio vizuri. Na sio tabia nzuri.
Ndio hivyo bana. Mimi siwezi kurudi kule.
Ah, mke wangu karibu bwana.
Nani mkeo? Mimi mkeo? Mimi na wewe tushaachana.
Sasa ni mbona sikuelewi? Tumeachana kivipi? Eh? Mimi wewe ni bado mke wangu. Sijui ushanielewa vizuri. Na wala mimi sijakuacha kabisa. Na wakati mimi sijakupa hata talaka. Ushaona? Na wala sijatoa yoyote.
Wewe talaka kitu gani wewe? Ha? Talaka ndo nini? Sikutaki, yani kwanza mimi na wewe tushaachana. Alafu hiyo tabia yako kutoka hapa unaenda kwa mpenzi wangu eti unamwambia sijui nataka mke wangu arudi. Mimi mkeo? Sijui ongeongee maneno yako. Nitakufanya kitu kibaya au tuamini, umeelewa? Sikutaki, sikuhitaji. Tumeelewana?
Sawa basi sikiza basi nikwambie kitu kimoja mke wangu. Mimi wewe bado nakupenda, sijui ushaona. Mimi ni yule kwa nakuomba tu nisamee tu yaishe tu. Nini urudi nyumbani?
Wewe unaelewa kweli?
Yaishe.
Wewe sio muelewa. Nakupa onyo. Nimekwambia sikutaki, sikuhitaji. Yaani iwe mwisho na mwanzo. Marufuku kutoka hapa kuja kule. Umeelewa?
Bwana bibi, mimi nimekuja hapa na mashtaka umeona bwana, nimekuja kukupa. Yaani pale nyumbani kwangu sasa hivi hamna amani kabisa. Yaani hivi ninavyosema hivi, mke wangu Subira pale nyumbani hayupo. Unaona? Yaani amebadilika tu ghafla. Na nimejaribu kupeleleza kwamba yaani isitoshe pia kuna mtu ambaye nimemfuma naye kabisa, natembea naye. Na isitoshe kamnunulia mpaka simu kubwa. Nilimuuliza, ni mtu ambaye kukaa kimya tu, ajibu chochote. Unaona? Mwisho juzi kaja kanisukumiza, kanipiga, kaondoka. Sasa nikasema ya kwanza je kufahamisha bibi kwa sababu wewe ndio mzazi wake ambaye ndio lobakia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa bibi.
Subira huyu huyu.
Huyu Subira.
Sasa nikwambie mjukuu wangu, Subira mimi kwangu huko hajafika muda, ila ninashukuru kwa sababu umeniletea hayo malalamiko. Hebu niachie hiyo kazi, nitaifanya mimi. Nitampigia simu aje ili nije niongee naye nijue tatizo nini, na haya yote yataisha tu. Niamini mimi, kuwa na amani.
Basi sawa bibi bwana, ndio hivyo. Na mimi nitashukuru sana kama utafanya hivyo.
Hiyo wewe kuwa na amani tu mjukuu wangu.
Ah, basi sawa bwana bibi, mimi nikuache basi.
Basi sawa mjukuu wangu, wewe nenda salama, lakini wewe kazi niachie mimi, nitaitengeneza.
Naenda. Basi sawa, ngoja nikuachie hela soda hapa, si unajua? Hii hapa hapa.
Haya, asante sana mjukuu wangu, Mungu akutangulie.
Haya. Haya.
Haya, bye.
Haya.
Subira jamani, anaanza kunichanganya tena. Subira mjukuu wangu, nimekuita hapa kwa sababu mumeo kaja hapa kanilalamikia mimi, anasema wewe sasa hivi hauko nyumbani, upo sehemu gani? Eh? Sina kuuliza, hutaki kusema eh? Sasa we Subira, wewe hujue kama wewe ni mumeo eh? Si mumeo yule, unawezaje kutoka ukaenda sehemu nyingine ukamwacha mume wako alafu anakuja kuniletea mimi malalamiko? Wewe unaona iko sahihi?
Ndio maana nakwambia nisamee kwa sababu nitaenda baadaye, nitaenda kuongea naye. Kila kitu kitaisha.
Naenda kuongea naye sasa, ndo nasema mimi naenda ndani kutengeneza chakula. Unajua wewe mtoto.
Yaani mshenzi unamfuata huko huko. Nimemtuma aje huko. Nitamkomesha.
Naona sasa hivi ndugu yangu mambo mazuri mwanangu. Unapendeza, unanawili, viatu vikali kama hivyo mwanangu.
Ndio hivyo bro, watoto wazuri ndo wanapenda vitu kama hivi nini, mtao kama hii unapendeza.
Ah.
Yaani mtaa wote unauona huko.
Eh.
Mateka mimi sasa hivi ndo sukari yao.
Ah ah. Eh, au si?
Yaani wote mwanangu wanapenda ududu tu ni hapa hapa tu mwanangu hapa tu.
Eh.
Sasa ona feli hapa.
Ah.
Wewe kama shemeji ya kuacha, njoo mimi nakupa demu.
Eh.
Mkali zaidi yake yeye. Mtoto na shepu, mtoto ana sura. Ona feli wapi bro?
Au sio? Sasa nini mwanangu? Mimi ile shemeji yako pale ndo nimekufa nimeoza sasa pale.
Ah, una feli wewe.
Yaani mangu hata ile kutafuta demu mwingine ile inakuwa nashindwa kabisa yani. Kwa hata ile kumsaidia yenyewe siwezi kabisa.
Bado kuzikwa? Bado kuzikwa?
Yaani bado kuzikwa tu kilichobaki tafanyaje tena?
Mwanangu. Ah, shem vipi?
Shemeji yako na una ushemeji na mimi? Ondoka kwanza, usinitumbulie macho hapa.
Sawa.
Vipi mkango?
Afu wewe sio muelewa. Nani mkeo? Hmm? Unataka niongee vipi ili unielewe? Kilichokufanya unatoka hapo unaenda kwa mama kule unamwambia sijui Subira sijui hivi na hivi. Inahusiana nini? Yule ndio ulomuoa ulinioa mimi.
Lakini sasa mke wangu nisikize kwa makini, kwa vipi? Mimi sijakosea kabisa ninachokifanya. Mimi hata siku ambayo nilikuja kukuoa nilikuja kwa wazazi wako. Kwa hata nilivyoona haya mambo yamebadilika, nikaamua pia nije kwa wazazi wako, nije kuwaeleza ili waweze kukufahamisha wewe. Ushaona? Kwa mimi sina hata lile kosa. Mimi hapo nimekosea wapi niambie?
Mimi ndo mwenye maamuzi. Kwa hiyo sasa huyo alomfuata mama yangu kwamba atafanyaje yani? Umeelewa? Nimependa sehemu, nimependa mimi, sio mama yangu. Hakuna mtu ananiingilia kwenye mahusiano yangu mimi. Nikipenda sehemu nimependa, nimekwambia sikutaki, sikuhitaji. Umeelewa? Yaani iwe mwisho na mwanzo. Kwa hiyo tusifuatiliane kihivyo. Alafu hizo habari za kwenda kwa mama yangu mimi nishakukataa, ni mimi. Sitaki uende kwa ndugu zangu. Sikuhitaji, sitaki kukuona. Alafu nisikilize. Nitakufanya kitu kibaya hautoamini. Hii mara ya pili nakwambia. Tumeelewana? Narudia mara ya pili. Hii kauli nakwambia hii mara ya pili. Marufuku kwenda kwa ndugu zangu kuniambia si maneno yako. Sipendi. Tumeelewana? Usinitumbulie macho naongea na wewe. Hii mwisho na mwanzo. Tumeelewana?
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya mapenzi ukasariti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana. Majeraha makubwa yenye adui moyoni, mimi nishamuachia Maulana. Oh.
Nani? Naomba ndio nipishe.
Niko kwa
Sister. Samani mara moja.
Ah, samani maana jana niliona umenipigia simu zako. Niliona message nyingi sana. Lakini akili yangu ilikuwa kidogo haipo sawa. Unaona eh? Kwa hiyo nikasema ngoja nije. Sikutaka nikujibu kwa sababu ningeweza ningekujibu vibaya. Kwa hiyo ndo nikaamua nije hapa kwako.
Una shida gani kwa?
Ni story ndefu kidogo. Maana akili yangu jana ilikuwa haiko sawa. Yule mke wangu pale naomba nimegombana naye kabisa. Yaani ndo kuondoka moja kwa moja, ndio imekuwa kwa heri yani. Nimeongea na wazazi wake lakini naona kama vile hili swala hajalifanyia kazi. Kwa hiyo nikaamua tu nimwache moja kwa moja basi. Mimi nifanye mambo mengine.
Kwa hiyo ni mshachana kabisa, umempa talaka.
Yaani nimeachana naye kabisa eh.
Umempa talaka.
Eh, kaondoka moja kwa moja.
Sawa, sasa mimi samahani kwa nitakachokuambia.
Sawa.
Kwa sababu ukizingatia kwa jamii zetu za Kiafrika, mwanamke kuanza kumwambia kitu kama hichi mwanaume inakuwa mtu anakufikiria vibaya. Tangu mara kwanza nimekuona nimevutiwa na wewe. Yaani nilikupenda tangu nimekuona mara ya kwanza. Nilipata hisia za kimapenzi na wewe. Na nitaka nikwambie muda mrefu lakini nilikuwa nashindwa. Nikwambia kwa namna gani? Naanzaje? Yaani nilikuwa naogopa kukwambia. Usinisikie vibaya lakini nimejaribu kusema hisia zangu kwako. Kama hutojali naomba tuanzishe familia mimi na wewe.
Sawa, unajua sio kama nashindwa kukubali hicho kitu sababu unaona wanawake wenyewe ndo wale wale tu siku zote.
Ni kweli lakini usimfikirie mtu vibaya kwa sababu nakuelewa unavyojisikia, lakini hata mimi sitamani kwamba unikubalie kwa sababu upo na mawazo, upo na stress, eti umefanywa kitu kibaya. Na pia nakuelewa unavyojisikia. Natamani pia hata hiki ninachokuambia ukifikirie, kwa sababu usije ukafanya maamuzi kunikubalia kwa sababu nimesema au kwa sababu una stress za mapenzi, labda mke wako akafanyia hivi na hivi. Nataka ulizie wewe mwenyewe kwa moyo wako. Usifanye kwa sababu una stress ili upunguze stress zako. Naweza nikakupa muda ufikirie. Kuwa na amani.
Okay. Basi sawa, hamna shida, mimi nimekubali.
Yaani umekubali tu hapa hapa ghafla, una uhakika yani hauto kuja kujutia labda ukaja ukamkumbuka mke wako?
Yaani nimekubali tu tuwe pamoja. Hamna, mimi nimekuamini tayari.
Sawa.
Sawa, kuna lingine?
Nikateswa kimapenzi,
Hamna, ni hilo tu.
Basi sawa, njoo basi.
Teseka mimi, ule upendo nilompa akaamua kusepa nao, nikabaki teseka.
Touches baby.
Ila sasa napendwa, napewa nachotaka. Huyu wa sasa kinyacha, wallahi nitakonda. Napendwa, oh mimi napendwa.
Hivi mbona unapiga piga simu muda wote, unanipigia piga huko unasemaje?
Ah, unajua nikwambie nini Aisha? Yaani kwa mtaani huwezi kuamini, yani nasikia stori zako sana yani. Yaani sifa zako nzuri yani unajua ile. Yaani washikaji wanakusifia kweli kweli yani. Yaani ndio maana nikawa nakucheki kwenye simu tuonane, yani ikiwezekana Fanyia basi na mimi angalau.
Bwana mimi sasa hivyo vitu nishaacha. Kama kweli nilikuwa navifanya hivyo vitu mimi sasa hivi sivifanya. Nishaongea na mume wangu tushaelewana vizuri si.
Ah, Aisha, usifanye hivyo bwana. Nifanyie basi hata mimi, yani kama nataka kuacha kabisa hizo vitu basi nifanyie mimi mara moja tu.
Mimi nimekwambia sivifanye sasa hivyo vitu nimeachana navyo.
Ngoja ngoja.
Acha mimi sasa hivi sio.
Ngoja kwanza. Basi shika hii hapa hii basi. Awe kundu kazao kama hata hao basi eh. Yaani mara moja tu ya mwisho na mimi angalau na mimi, si unajua?
Sawa. Nitakufanyia tu wewe tena kukupa. Lakini tena sio kutoka hapo tena unaanza kunisumbua sumbua. Sitaki usumbufu. Sitaki usumbufu.
Ah, mambo ya unaniita mimi.
Na sio kanitangazie huko mimi hivyo vitu sasa hivi nimeacha, sio mambo yangu.
Sasa nikatangaza na wakati mwenyewe anajua wewe ni mke wa mtu. Siwezi kutangaza. Ni sasa nakusikiza. Kama vipi? Tuingie ndani. Mwenyeji.